So hi guys, storytime. Nimekumbuka hii story nikasema I have to share with you guys. So back in primary school, wakati nilikuwa mimi nimesoma pale Narok Town, primary school yenye nilienda inaitwa Ilmashariani Primary School. It's a public school in Narok Town actually. Huko ndio mimi nimesoma. So this is what happened. Wakati nilikuwa standard 6, siku hizi wanaita grade 6. Kuna huyu mrembo aliletwa in our class. She was a new mwanafunzi mgeni. So what happened, unajua tu watoto wa public school tunakuanga tu na issues. Kwanza sisi ni watoto wa mahustler, tumezoea life imetuchapa, eh? Tuko tu unakuta mwingine sweta imeraruka huku, mwingine kinyasa huku, mwingine shati, eh. You understand your life too. Sasa imagine mwanafunzi mgeni ameletwa in our class and she was looking so beautiful. She was very different from us. Unajua kuna vile mtu akikuja mna feel tu there is something about this girl. Something special about her. Hatujui ni nini, but alikuwa tu anakaa tu different na sisi. So unajua tu watoto wa public school wanakuanga tu vichwa mbaya. Sisemi ni wote, but at least a good number wanakuanga tu vichwa mbaya. So wakasema hey, huyu mrembo huyu, because you know tulikuwa tunasonga lines za nyuma hivi, but unakuta some of us tunaweza enda hata 2 months hujabomoa nywele, saa zingine hata yani mwingine wenye wamerarukiwa manguo, wenye hawana hata viatu mzuri, but this girl, she was all looking clean, fresh. And watu wakashangaa sana, huyu msichana anakaa ni kama ametoka kwenye familia ya kitajiri tajiri, mbona anakuja kusoma hii shule yetu ya mahustler, hii public school? Anyway, so siku zikaendelea kusonga. So nakumbuka tukafanya exam. Guess what? Huu mtoto yeye ndiye alikuwa number one kwa klasi yetu. Ha! Watu wakaanza, hey, number one. And then this girl, sisi tulikuwa tunakula shule, tunakula ile githeri inapikwa kwa shule huko, tunapanga line, tunakula. Sasa yeye alikuwa hakuli hiyo, yeye alikuwa anakuja na special food yake, alikuwa anabeba, anakuja nayo. Hey, sasa hapo ikaleta maneno. Kwani huyu msichana mbona kwani you know tu venye wanafunzi wanakuanga. So this is what happened. So one day watu wakasema, huyu mrembo tunafaa tukue friends na yeye, at least tukue karibu na yeye, tujue lifestyle yake iko aje aje. Manze mimi nawaambia siku moja tukam approach, mambo mrembo, akasema ako poa nini nini. So tukasema na by the way tukaanza sasa kumuuliza kwenu ni wapi, ehe, unatokea wapi, ulikuwa shule gani before ukuje huku, vitu kama hizo. So tuka realize this lady alikuwa anaishi in a very good estate, eh? And former school yake ilikuwa private school, so alikuwa ametoka huko akakuja huko. Wow, okay. Na church unaendanga church wapi nini nini? So tukamuuliza hivyo, akatuambia siku moja nitawapeleka church yetu. Tukasema ni sawa. So siku moja jioni hivi ilikuwa kitu 3 p.m. ndio tulikuwa tu tuko games time. So akatuambia tunaweza enda na nyinyi leo church yetu. Tukamwambia ni sawa, tunaweza enda. Hey, wanafunzi manze, hatuna kazi, tulimfuata, tulikuwa kama almost 15. Tukamfuata mlolongo, tukaenda mpaka church yao. Hey, guess what? Kumbe huyu msichana anaenda ile kanisa ya nini? Jehovah Witness. Alafu hiyo time ndio Jehovah Witness ilikuwa imeshika kushika. Eh? Tulifika hivi hiyo church yao, na sijui mbona watu wa Jehovah Witness wanapenda kujenga makanisa zao mahali kwa msitu msitu. Sijui kama waliacha hiyo tabia siku hizi, but kuna time walikuwa wanapenda sana kujenga church zao kwa misitu misitu. So tukafika compound ya church yao. Kufika hivi, yani ni place kuna kaa bush bush, na church wamejenga very beautiful church, yeah. But now tukakuwa scared, like the place ilikuwa very calm, haina kelele, ni mamiti tu, environment imetulia, kulikuwa kunakaa vizuri, Kumetulia tu. Hey, tukafika hapo sasa ni kuangaliana tu na macho, eh? Eh? Ni kufinyana tu macho. Tukafika hapo.
Huyu msichana venye tulifika hivi akakimbia akaingia huko ndani ya church. Kuingia kwa church akarudi akatoka, akaacha bag yake huko ndani akatoka nje. Akatuambia karibuni ingieni kanisa. Tukachungulia hivi, kuchungulia hivi tukaona hao watu wa hiyo church yao hiyo siku wamevaa black suits na red tie hivi. Ha! Ha! Na unajua tu watoto wadogo, akili ya kitoto. Hey, black na red. Ai, hiyo ni mashetani. I really don't understand tulikuwa tunafanya nini aki. Saizi naweza check about that story, but during that time it was something very serious. So watu wakasema, ah, ah, msiende, msiende, msiende. Kulikuwa na wale sasa wanatucontrol, msiende. Nyinyi hamuoni kanisa ni ya madevo. Hey, hamuoni vile wamevaa red na black. Hey, hamuoni vile huko kumetulia. Hey, nyinyi mshaona kanisa kama hii? Alafu walikuwa wamebeba hivi mavitabu wanaimba wanaimba. Ai, enyewe roho ikakataa. Tukasema enyewe mpaka mwingine alikuwa hapo anatuambia mkiingia huko nyinyi shauri yenu mtaingizwa kwa mashetani. Ha! Tukaogopa, tumetetemeka, tukakataa kuenda. So tukaambia msichana akatuambia, "Guy, mmekataa kuingia?" Tukamwambia tutakuja siku ingine. So akatuambia, "Guy, so what can I offer you guys?" Tukamwambia tusaidie tu maji. Akaleta maji. So penye nenda kuleta maji watu wakaanza, wewe utakunywa hiyo maji, wewe utakunywa hiyo maji. And people like, hey, tukunyweni tu, tukikufa tutakufa sisi wote. Hey, na tukikunywa ituharibikie, sijui nini. Yaani watu wakaanza tu, unajua tu mnaanza kuwa tu na ile mindset fulani, kila mtu anafikiria tu vitu mbaya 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 mbaya. Anyway, this lady akatuletea maji, tukakunywa maji, tukasema kaa ni mbaya mbaya. Kaa ni mbaya mbaya. So tukakunywa maji tukamaliza. Hehe. So this lady akatuambia, tukamwambia asanti, tumeshukuru, sasa sisi tunataka tuende. So akatuambia kabisa hamtaki kuingia, tukasema hapana. Actually it was on Friday. It was on a Friday. So tukaenda home. I'm telling you guys, hiyo barabara by the time tulitoka tu kwa compound hivi, ha, ha, kila mtu mbio. Tulikimbia tukisema Mungu ametusaidia, hatujashikwa. Mungu ametusaidia. Unajua tukiwa pale tukingojea maji, kuna mzee alikuja na hiyo, amevaa hiyo black suit na hiyo na the red tie. Akakuja akatuambia karibuni ingieni. Ai! Hatukutaka kusikia hizo story. So tukahepa. Wakati tulitoka tu compound hivi ya church, tulitoka siaka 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 siaka. Tukaenda Kufika huko mbele mbele, hey, tulikaa chini. Sasa ni mastori tu. Kumbe watu wakaanza sasa kusema, hey, umeona kanisa nendanga, kumbe ni ya mashetani, ndio maana hata anakuanga smart, ndio maana kumbe hata ndio maana anakuanga mwerevu hivyo kwa class, sijui nini lakini watoto mnakuanga lakini mbona watu wakiwa watoto tunasumbuliangwa na vitu za kijinga hivyo eh? Do you know it was on Friday, tukaenda hiyo weekend. Monday mi tunarudi shule, mi nafikiri hizo stories ziliisha. That girl kila mtu alimuavoid kwa shule. Hakuna mtu alikuwa anakaribia ule msichana jamani. Hakuna mtu alikuwa anamuongelesha. Ati wanasema ati ako kwa madevo. What a pity. Akiwoye. Mi hadi by then nilikuwa namhurumianga huyo msichana. Eh? Alafu ukionekana na yeye sasa kila mtu, hakuna mtu anakuongelesha. Eh? Hii story nimesema tu niongee because najua kuna so many things zime happen kwa students wakati mko shule. Mkiwa pale shule kuna vitu tu huwa zina happen, mara fulani yako kwa mashetani, mara sijui mwingine ako kwa nini. Hizi vitu zote huanga tu stories za jaba. Hakunanga kitu kaa hiyo. Kwanza kale kadem kalikuanga kazuri na kalikuanga kasupu. Sasa hizi sasa ndo kwa mkubwa manzi nakumbuka hizo ma story, I'm like tulikuwa tu stories za jaba. Manze we dem alikuwa Valerie manze penye huko mrembo. Aki we are sorry. We were just kids man. Tulikuwa tunajua hizi mambo mrembo. Mi hata sijui uliendanga wapi. Utusamee. We yawa. It was bad. But I felt for her Aki. I really did. But students, kama wewe ni mwanafunzi uko hapa na unanisikia, Aki usiwahi fanya mwenzako afeel hivyo Aki. It is so bad and it's so sad and heartbreaking. Si vizuri Aki. Usiai chukia mtu ati juu maybe ni matajiri kuwaliko. Hiyo ni ufala tu, okay? So kama umewahi experience kitu kama hiyo, please Comment down below, tuambie story yako.